Let's go.
Are we ready?
Yeah, I'm ready.
Okay, so
Ngoja kwa hebu kama mnaweka mnapanga mic zote hizi zipo safi, kwa sababu sio tunaanza afu baadaye.
kwa hiyo basi fanyeni haraka muda, fanyeni haraka, time please.
Yeah, timeless. Okay?
Okay?
Timeless.
Yes, thank you. Anyway, kama mnavyokumbuka kuna sakata la Irene Uwoya, of which ilitokea anatosa pesa kwa waandishi wa habari, of which walimind sana, unajua kitu kama hicho all over the world, ilikuwa global. So leo tumehakikisha manager wa Irene Uwoya anayejulikana kama Bora amekuja hapa Global TV kutoa a little bit of something from his heart. Kitu gani kilimfanya mpaka Irene Uwoya act vile? So this is a conference for the manager. This is Bora, manager wa Irene Uwoya. He's here to tell us exactly kilitokea kitu gani mpaka Irene Uwoya akafanya sakata kama lile. Welcome.
Asante.
Oh,
Asante.
we're really sorry. Stop crying.
Ndugu waandishi wa habari, nashindwa nielezee nini, nashindwa niseme nini kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Leo asubuhi binafsi nilikuwa ofisini kwangu Global Sinza Mori Radio. Nilisikitishwa na kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na hasa waandishi, the way walivyokuwa wanaongea kuhusu msanii wangu Irene Uwoya. Mi naitwa Bora. Bora ni manager wa Irene Uwoya, ni mtu ambaye namsimamia katika kazi zake. Leo nitasema ukweli kwa nini tulifikia hatua ile. Sorry, nashindwa kusema uhalisia, so sitadanganya. Tulikuwa tupo katika process za kuandaa movie, our new movie. Tulitangaza kwenye radio mbalimbali, channels mbalimbali, lakini wakati tuna form movie yetu, ilifikia wakati kuna segment scene katika movie tulikuwa tunashindwa kujua kama ni kweli waandishi wa habari wana njaa au hawana njaa. So wakati tumeandaa ile place, tukamwambia Uwoya apime, ili tunajua sisi ni kioo cha jamii, watu wanatutazama sisi, watu wanatuangalia, wanataka tufanye vitu vyenyewe. So tukajaribu kupima kama waandishi wa habari wana njaa. Nasikitika sana tulivyojaribu kurusha hela zetu kutesti kama waandishi wa habari wana njaa, na kweli walituthibitishia, nao wakasema ndio baba, tuna njaa. Tunaomba kwa waandishi ambao mliokota zile hela, tafadhali tunaomba uturudishie pesa zetu.
Yes, welcome sana Nusu Kweli Nusu Utani again. Aha. Sasa unaweza kuwa unajiuliza nimekuletea nini tena ndani ya wiki hii? Maana wiki ilikuwa ya moto. Wiki ikawa inafanya hivi. Ndani ya wiki watu wakapata changamoto, misukosuko ya hapa na pale. Sasa kwenye moja ya vitu ambavyo nakuletea ni pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipotua, alipotembelea, alipovisit kwenye moja ya magereza. Sasa unaambiwa alipofika pale, ndo leo nataka Ni kuweke wazi kuhusiana na watu wafupi. Mtu mfupi, wajua tumeshazoea ile kauli kwamba watu wafupi wana matatizo, hamuamini. Watu wafupi bwana, hata umfanyie jema anahisi kama ameonewa, hamuamini. Sasa kwa hiyo nataka uende ukaamini. Kwanza na kuanzia kuletea baadhi ya matatizo ya watu wafupi. Angalia kwenye skrini, alafu utaanza kuona matatizo ya watu wafupi yako wapi na wapi. Naanza na huyu. Huyu ni Mr. Oversize. Umeona nguo alovaa na yeye alivyo. Tukisema watu wafupi wana matatizo, mnabisha. Nakuja na huyu.
Unaingia tu kwenye simu yako, una subscribe, subscribe, subscribe.
Huyu ni Steve Nyerere. Angalia kwenye ile place walioita wakati Irene Uwoya anaongea, angalia alivyokuwa anaweka mdomo, yani angalia vituko vyake, mdomo, sura alivyokuwa anamfanyia Irene Uwoya. Tukisema wafupi mna matatizo, mnabisha. Sasa na hichi ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katuthibitishia ni hiki hapa. Wakati rais katembea kwenye lile gereza lile, wale wafungwa wale wakawa wanaeleza shida zao, wanaeleza changamoto kwa ujumla. Sasa kwenye zile changamoto, sasa wakati wale wanaanza kumpa matatizo yao, baba, baba kuna hili, baba kuna hili, baba kuna hili. Unajua ukifika sehemu, ukichunguza sehemu zote ambazo rais katokea, alafu pakawa na mtu anashtakiwa, huwezi amini. Yule mtu anashtakiwa uwaga anaogopa, anatetemeka, huwezi amini. Sasa huyu askari magereza alokutwa pale, yani yale matatizo sijui kwa kinapata wapi confidence kile kishikaji. Yani kinajikuta kina confidence automatically. Wala kusema wanatufanya hivi na hivi, kapokonya simu, sijui nini. Yani kile kishikaji unaona ndo kama kinavimba, yani ukielewi, yani kama ndo kinaona sifa. Sasa tukaja kugundua kumbe mawazo yake yote, yani alikuwa anatamani wale wafungwa wote kila mmoja amsemee yeye, amsemee yeye, amsemee yeye. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua akisemewa yeye anapaishwa juu, anapandishwa na rais anamuongezea nyota. We umjui Magufuli wewe. Sikia hii.
Sawa. Nikusanya simu maana yake nitimize wajibu wangu wa kukusanya kitu ambacho hakitakiwi gerezani. Mimi ndio vitu vyote ambavyo havitakiwi kuingia gerezani, mimi ndio navikagua na kuvikusanya.
Viko wapi sasa hivyo visimu na nini?
Vipo ofisi ya mkuu wa gereza.
Kuna ulikusanya simu ngapi?
4.
Yaani hapa Butimba pawe na simu nne tu.
Ndio zizo kama
Twende taratibu tu, kwa sababu mimi nafahamu humu kuna simu, kuna bangi, kuna nini. Najua kila kitu. Ndio maana nimekuja hapa, sikutoa taarifa. Ngapi?
Sasa hivi zipo 4 na nyingine juzi tumekusanya zipo 5.
Mimi nikiamua sasa hivi kufanya ukaguzi nitapata nani simu nne tu. Naweza nikaanza kusearch hapa.
Upati simu.
Sipati.
Ndio.
Na kwenye mabweni yao.
Ndio na kuanzia kusearch huko. Na search sana kwenye mabweni. Huyu amesema kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao anataka asikilizwe yeye. Anakuja na vitu viovu.
Kwa hiyo wewe hukutaka nimsikilize?
Yeye
Mimi nakuuliza, mbona wewe nakusikiliza?
anafanya vizuri tena.
Kwa hiyo hukutaka yeye nimsikilize mimi?
Na namshukuru Mungu amefanya hivyo. Nashukuru sana. Ameeleza ukweli, ameniinua wakati fulani. Ameeleza ukweli, ameniinua wakati fulani. Ameeleza ukweli, ameniinua wakati fulani.
Atakuwa amekuinua.
Kwamba mimi nafanya.
Alafu wewe naona una kiburi.
Rais kamuita, yupo wapi yule rafiki yangu? Wakasema yule rafiki yako yule kule. Haya, wanaanza kumuhoji maswali. Kaka, kwa nini wewe unafanya hivi? Huyu kaamua kuongea kwa sababu anajua mimi nitainuliwa. Ndugu yangu, usicheze na kiuno. Si kama anaelewa, usicheze na kiuno. Kiuno kinaweza kikakufanya ukaongea usiyotaka kuongea. Pale katika ule mkutano waliitwa maaskari ambao wanajua kufanya ngoma, wanajua kuimba, wanajua mashairi nini nini, lakini kwa namna ya kipekee viongozi wetu wakaguswa zaidi na hiki utakachokiona hapa. Rais kama anaelewa, anakizungusha. Usicheze na kiuno. Mheshimiwa Kangi Lugola unaambiwa aliinuka kama anaenda kutunza. Si akatunza. Ile kutunza asiunganishe. Akapiga kikangi Lugola, Kangi Lugola. Sasa Kangi baada ya kupiga Kangi Lugola ambayo ndio hii hapa.
Watu wakafikiri kama mambo yameishia hapo. Rais alivyoanza kusifia ndio nikaamini kweli Magufuli ni rais mjanja, mwelevu, hodari. Anavyosifia huwezi ukaelewa rais anaelekea wapi. Rais wetu anataka asifie nini? He? Kitu cha kwanza alichoanza kusifia pale unaambiwa, akasema mnajua mimi ni shabiki sana wa hawa maaskari. Anaambia Kamanda Sirro. Watu wakapiga makofi, watu hawaelewi rais anaelekea wapi. Akaja kusema nyimbo zao huwa zinapigwa na nini pale TBC, nazisikia sana. Watu hawaelewi. Yaani vinaingiliana vipi? Kumbe rais ana engo yake anataka akagonge pale. Nyimbo wao wanapigwa na TBC pale, watu wanafurahia. Unajua tena hao Kamanda Sirro, hao askari wana sauti nzuri. Watu wakashangilia tena. Si akaenda kwenye point. Lakini pia wanajua ukatika. Watu tukasema kiuno kimemgusa mpaka mkuu. Mimi ni nani hasa mtu akatike nisiguswe? Panapohitajika kusifia sifia. Hebu sikiliza ya rais.
Vijana wako wa polisi ambao mimi huwa nawashabikia sana, inawezekana hawajui, wanapigaga nyimbo nzuri sana na TBC wanazipigaga sana mara nyingi, sauti zao nzuri, lakini nimeshangaa hata viuno wanajua kukatika vizuri sana. Nilifikiri mmekodisha, nikawa nakuuliza IGP, na huyo naye ni askari, mbona kiuno kinazunguka vizuri? Akasema ni askari, hayo ndiyo mazoezi ya jeshi la polisi. Hongereni sana kwamba mazoezi yote mnayajua. Maana yake ninyi jeshi la polisi mmeiva kisawasawa. Mheshimiwa mbunge Msukuma anaomba maaskari wa kike waende huko. Sasa IGP wewe usimnyime, mchagulie wanaofanya mazoezi kama haya ya kuzunguka uwapeleke huko, ila tumpe masharti akatengeneze nyumba za maaskari.
Rais anakuambia watu wapo vizuri katika kila sekta. Ikafanyiwa research moja kubwa sana kugundua ni aina gani ya rais anaumbua. Yaani akiamua tu kuumbua anakuumbua vizuri na unaumbuka. Hebu angalia hiyo. Nafikiri utegemea kama atamfanyia. Sasa hapo ndo fikia inakukuta issue kama hiyo, alafu una buku tu mfukoni. Yaani wewe anakukopua alafu lazima utoke uende mbele. Alafu unatakiwa uende mbele alafu kumbe una buku. Yaani kilichomsaidia huyu mwana alikuwa kama sana 200,000 na 100,000, na hii sio ndio ilikuwa pona pona yake. Kama sasa hivyo pale pale angekuwa ana vyeo.
Nani mwingine? Na wewe umekaa mno kwenye mgongo wangu, unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nachangia 100,000.
Haya, unayo hapo, itoe hapa hapa.
Sasa leo na kuacha na swali. Weka comment yako hapo chini, nitakujibu mwenyewe. Hivi unachukuliaje? Mara pa rais kasema wa bodyguard na bodyguard wangu aje atoe hapa. Au bodyguard afika pale, rais sina hela. Rais anaweza kumtumbua au hawezi kumtumbua? Niachie comment yako hapo chini alafu nitakujibu. Bye bye. Yaje.